Vijana wengi ambao wako mahali hapa, the only thing ambacho wanatamani kusikia kwenu ni uhalisia wa Kristo na maisha ya kawaida. Tunavitoa vitu katika uhalisia, tunavitoa vitu katika kiroho, tunavitoa vitu kiroho alafu tunavileta kwenye uhalisia wa maisha. Na topic yetu ambayo tutakuwa tunaiongelea leo ni kingdom marriage. Sasa ushangilie na mahusiano lenyewe linasuasua hilo. Tunakwenda kuongelea Dr. Umeona walivyoshangilia kuna shida. Yaani hizo kelele nyingi hizo kuna katatizo mahali. Topic yetu ya kwanza ambayo tunaongelea leo ni kingdom marriage. Kwa kuanzia kabisa tunatamani kufahamu the briefly. Dr. wewe umekutana wapi na mke wako?
Nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana kwa hii initiative, maono ambayo Mungu amewapa ndugu zetu. Ninaamini yana translate kwenye maisha ya Ukristo na Wakristo tulikuwa tunakosa sehemu kama hizi. So nitoe tu pongezi kwamba Mungu awabariki na chochote mnachokifanya hapa mjini kitaleta impact na transformation. Ya, cha pili, asante kwa swali zuri ambalo umeniuliza. Namshukuru Mungu, liko short and clear. Nilikutana na mke wangu nikiwa nasoma chuo Muhimbili hapo mwaka 2009 kuelekea 2010, I think.
2009.
Yes sir.
Okay. Basi unaposikia mtu akisema amekutana ni kama ulifika tu pa ndo wewe, ndo wewe. Po ana statement yake moja anasema imeisha, imeisha. Tunatamani kujua for how long umedate, and hiyo dating ilikuwa ni dating ya namna gani, lakini pia the assurance ambayo ulikuwa nayo ilichukua muda gani kujua kwamba huyu ambaye yuko kushoto kwako hapo sasa hivi ni mke wako halali?
Asante sana. Eric, nilianza first year 2007. Shule yangu ilikuwa inapaswa niende miaka 5. Wakati ninaanza chuo 2007, unajua zile fever za mahusiano. Kwa hiyo watu walikuwa wameanza kuchakalika pale mwanzoni, first year wenzangu kwambia aisee, miaka 5 ni mingi, lazima usomeke mapema. Kwa hiyo nikaona tu stories zinavyoenda. Mwaka wa pili wale rafiki zangu walikuwa wanachakalika, nikakuta tayari wameshakuwa wajane na wagane wengine.
Okay.
Miezi 12 tu haijakatika vizuri. So mwaka wa pili akanifuata rafiki yangu anasema, brother, yani mimi nataka niwe kama wewe, sichakaliki tena. Nataka ni focus na Mungu, mahusiano pembeni. Nikasema ah, kweli eh. Yakamshinda. Mwaka wa tatu tukatangaza wajane na wagane wengine.
Safari ilikuwa ndefu.
Yeah, so lakini mimi wakati nafika mwaka wa tatu, of course mwaka wa kwanza sio kwa sababu nilikuwa sioni, najibu maswali hayo mara mbili mbili, assurance na vitu kama hivyo. Mungu alinipa teknolojia moja ambayo nilikuwa naitumia na mwingine anaweza kuitumia. Sio lazima kila mtu uchukue hiyo teknolojia, lakini ikikufaa chukua, tembea nayo. Mwaka wa kwanza nafika wakati wengine wanachakalika, unajua peer pressure. So na wewe pia macho yako yanaona wale watu ambao unahisi kwamba anaweza kuja kuwa mke wako. So sio kwamba nilifumba macho, nilikuwa naona wadada wazuri, lakini kitu pekee ambacho kilikuwa kinanisaidia nisifanye commitment ya kumfuata binti wa watu afu nikamwambia, alafu baada ya wiki nikamuona dada, ni madhabahu. So nilikuwa namchukua huyo binti kule Muhimbili hostel, kuna sehemu ya uwanja. So ninamchukua kwenye imagination zangu afu naenda kumzungusha uwanja. Baba, nimeona binti mmoja ananisumbua sana moyoni.
Okay.
Ananisumbua mno. Napiga round, ananisumbua moyoni. Vipi mzee, mbona huyu binti ananisumbua hataki kutoka? Siku ya pili, siku ya tatu nashangaa huyo binti nimeanza kumuona dada. Sasa ni hatari sana unaingia kwenye mahusiano na mtu anakubali, alafu baada ya wiki unaanza kumuona
dada.
Kumbe swala ulienda ukalisuka mahali.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, hivyo ndo nilivyo survive. So mtu pekee ambayo akutoka wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi, ameshikilia tu ile left ventricle.
Okay.
Nakemea, nafunga na kuomba. Nikatafuta na picha yake somewhere, nikachukua nikawa naiweka hapa, naenda nayo ground.
We. Vijana mmepata kodi hiyo?
Nazunguka naye pale Muhimbili kila saa 6 usiku, kwa sababu nakumbuka Mungu alinipa kila saa 6 usiku nilikuwa naenda uwanjani kumwambia tu na kupenda na kuabudu na kutukuza. So wakati jambo la kimahusiano lipo, nilikuwa sitamani kuharibu madhabahu yangu ya muda ule ule. Kwa hiyo nikasema nikienda saa 6 usiku kumwabudu Mungu nitampa hii story kwamba bana kuna binti moja anazingua zingua, inakuwaje?
Wow. Okay.
Lakini mimi nakuabudu ujue, lakini kuna binti yani.
Doctor, sorry. Hiyo concentration ikoje? Ya ukienda two in one, like unatamani kumwabudu Mungu kwa sababu unachokijua wengi wetu hapa nikiwemo na mimi Eriki ni kwamba unavyofika machozi ya kwanza ni kwa yule binti. Yaani swala kwamba baba ninakuabudu ila hiyo concentration ikoje hapo?
Kwa hiyo ndio teknolojia ambayo unapaswa kudevelop mahusiano yako na Mungu yawe makubwa kuliko chochote ambacho kinakuja katikati.
Okay. Yeah. Yeah.
Ndio maana unapaswa cha kwanza kabla huja make a move, unapaswa kuwa unapambanisha huyo mtu na madhabahu ambayo umeijenga. It shouldn't be weak.
Okay.
Haupaswi kuwa madhabahu yako katika ulimwengu wa roho huku moyoni, haipaswi kuwa ndogo ikapigwa pigwa na maisha ya kawaida. So mazingira hayapaswi kuamua uende vipi, inapaswa madhabahu ndio iamue. Ndio maana siku zote unapaswa kuilisha roho yako ipate nguvu. Kwa hiyo nilikuwa naenda ground nikawa namwambia hivyo. So sijui swali uliniuliza lakini nahisi nimeweza kujibu.
Kabisa.
Kwa hiyo nilivyomuona mwaka wa kwanza nilikuwa naenda kwa Sailio, mwaka wa pili nikaenda, mwaka wa tatu ndo nikaona huyu binti atoki, atoki, atoki. Okay, mengine tutaendelea kama utaniuliza. Lakini akutoka na saizi tuna watoto wanne bado hajatoka.
Asante sana. Okay. Bado yupo, unamsubiria tu kwamba yule anatokea wapi? Asante sana. Mama, wakati mzee anakuzungusha, unajua siku hizi tunasema hivi, mtu akikuombea sana kichwa kinauma. Kwa mfano mimi nafanya kazi Kariakoo, mdada akiniombea kule nakuwa nazunguka sana, yani maduka nakuwa naenda hili naenda lile, kuna kama kizunguzungu nakapata. Ulikuwa unahisi kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu muda ambao anakuwa ananiombea pia ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye.
Oh.
Yeah, kwa sababu mimi na daktari tumejuana the first day nimeripoti chuo. Nili siku hiyo ya kwanza.
Hivi sijasema hapo, subiri. Ameshaanza kufungua mafaili magumu. Okay, mimi nilikuwepo Muhimbili Fellowship kwa sababu hapo nimezungumza maisha ya nje tu. Hiyo 2019 nilikuwepo Tafes Muhimbili. Nilikuwa napiga piano kama mwamba mmoja.
Okay.
Kuna mwamba mmoja naye social ameshaona mtu oa. Kwa hiyo nikawa napiga na kupenza Yesu, na kupenza Yesu, anasema kweli?
Ah.
Na kuabudu mimi, jamani na kuabudu. Anasema kweli mwamba?
Okay.
Kuna container jipya limeitoka huko.
Balo jipya.
Bado ni jipya kabisa. So nakashangaa kuna binti mmoja yuko upande wangu wa kushoto kapiga yebo yebo zile. Unajua rasta za yebo yebo.
Wewe siri ni yebo yebo.
Kila nikifumba macho na kupenda Yesu kwa jina la Yesu. Nakemea yebo yebo. So hayo macho hayakuwa yanatoka upande na lazimisha naenda na kupenda. Siku hiyo nilitoka mapema ibadani nikaenda ground nikasema siwezi kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu wa namna hii. Niharibiwe na tamaa.
Yeah.
Sababu sometimes usipokuwa unajua kutafsiri unafikiri hauruhusiwi kufanya hivyo. Lakini namshukuru Mungu pia kwa mentorship, baadaye tutajifunza kuhusiana na mentorship, jinsi gani sasa ya kuweza kuimpact.
Yeah.
So hivyo ndivyo anaweza kuendelea kuanzia hapo.
Sasa faili limefunguliwa sasa. Karibu.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, mimi na daktari kama alivyosema tumejuana siku ya kwanza. Nimefika tu chuo, nakumbuka nilifika saa 10 nikapokelewa na dada. Ukiwa A level kule chuo, nani shule sekondari, wakati tunakuwaga na dada. I thank God mimi dada yangu aliyenitangulia mwaka wa mbele, nimaliza form 6 before me, alienda Muhimbili. Kwa alikuwa anajua mimi nakwenda. Kwa siku tu nimefika siku ya kwanza, kwa sababu kuna fellowship jioni yake, ilikuwa Ijumaa. Akanipokea akaniambia, mdogo wangu twende fellowship sasa, twende kuna ibada.
Alikuita mdogo wako?
Eh, mdogo wangu, sababu alikuwa dada yangu wa shule. Alikuwa dada yangu wa shule by that time. Tukaenda fellowship vizuri na I'm very grateful before God kwa ajili ya hiyo kwamba cha kwanza chuo nilipokelewa mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru sana kwa ajili hiyo, na nilipofika nikakaa upande huo, hiyo ni story ya daktari. Mimi nilikuwa nimepokelewa mikononi mwa Mungu na
Binti wa watu.
nilipokelewa mikononi mwa Mungu, na baada hapo tukatambulishwa. Sasa dada yangu alikuwa pia anafahamiana na daktari na alikuwa ni rafiki yake. Sasa tukitoka fellowship wakati tunaongozana vile tunakuwa tunarudi hostel.
Okay, jamani.
Basi akanitambulisha akasema, daktari huyu ni nani Ipyana, huyu ni mdogo wangu ametoka shule fulani, nilikuwa mdogo wangu.
Dada akakutambulisha huko. Mwamba sasa. Maxi mbili zimeshaenda, bado moja ya tatu. Okay?
Ya, kwa basi maisha yakawa yameanza hivyo, kwa yakawa ni kaka Ipyana.
We kaka Ipyana.
Kaka Ipyana. Kwa nilichukua muda sana kuja kujibadilisha kwenye simu nilivyo save kaka Ipyana.
Wow. We.
Alikuwa ni kakaangu mzuri kwa kweli.
Alikuwa mzuri. Sio kwamba alikuwa anajiseti sana mbele yako.
Yaani sasa katika uzuri, si unajua kuna uzuri. Kwa hiyo the way ambavyo walikuwa na mimi nilikuwa si nisemeje. Yaani alikuwa ni kaka mzuri, ananijali na
Wow. Kwa anafuatilia masomo yako.
ya, kwa ya, hicho ni kigezo kingine tena ambacho kilinifanyaga kuja kusema yes. Kwa sababu the way ambavyo alikuwa vitu ambavyo alikuwa anadili navyo kwangu vilikuwa ni tofauti na vitu ambavyo nimekuwa na experience, maybe watu wengine wanasema hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili hiyo.
Okay.
Tuliendelea hivyo na at the end of the day nahisi labda kwa kama ambavyo swali lako ulivyosema, muda ambavyo alikuwa anaendelea kuniombea, sikufanikiwa kutoka kwenye moyo wake. Ni muda ambao pia connection ilikuwa kuna connection. Kiasi kwamba Unaanza kuifeel.
Okay, ulianza kuifeel hiyo. Wow, wow, wow.
Unaanza kuifeel. Kwa hiyo siku zinavyoendelea kunakuwa kuna connection. Kwa hiyo na mimi nikawa namfurahia.
Okay.
Bado mimi kwangu ndani yangu alikuwa ni kaka.
Kaka maskini. Ikaanza kubadilika, zile herufi za mwanzo zinabadilika zenyewe ndani ya moyo. Wow, makofi jamani. Sasa wewe na huyo mhaini mwenzako hamuombeani. Mna namna nyie mna connect, si ndivyo? Tuendelee. Haleluya. Asante sana dokta.